Mama, kuna nini kinaendelea hapa? Na huyu ni nani? Eti mama, unaweza ukawa unamfahamu huyu? Mbona sijawahi kumuona na hapa amekuja kutafuta nini? Eti naombeni mnieleze jamani, naomba mniweke wazi. Huyu ni nani? Nataka kufahamu jamani.
Shemeji, huyu ni mpita njia tu amepita. Alikuwa anaomba maji, mimi nilimwambia maji ya kunywa yameisha. Kwa hiyo ndio hivyo, hakuna kitu chochote shemeji kinachoendelea. Lakini huyu ni rafiki yangu, alikuwa amekuja kunijulia hali. Nadhani tumeshasalimiana Katunzi, unaweza ukaondoka tu. Kwa hiyo shemeji, ndio hivyo, usifikiri kuna kitu chochote kinachoendelea. Simjui, hanijui, yaani hata hatufahamiani kabisa. Sema tu ndio hivyo shemeji. Kwa hiyo ndio hivyo Katunzi, naomba uondoke, nenda tu Katunzi. Kwanza hapa tuna mambo mengi sana ya kujadili ya kifamilia, naomba utupishe.
Hivyo wewe una matatizo gani lakini? Mm? Kwanza umeulizwa wewe. Alafu mbona unaenda kulia unarudi kushoto? Unaenda kushoto unarudi kushoto. Ndio nini sasa? Yaani hata haueleweki. Unasema ni mpita njia. Alikuwa anataka maji. Ukamjibu maji hayapo. Na wakati maji yamejaa ndani kwenye friji, maji yamejaa tu yapo ya kutosha. Ayo ukasema tena mnafahamiana. Ni rafiki yako, sijui ana siku nyingi hamjaonana. Kaja kukuona. Kwa hiyo sisi unataka tueleweje sasa? Mm? Unataka tuchukue lipi? Unajua nikaonge sana wewe. Kwanza hujaulizwa au ushadaki, yaani una kihelehele cha kupita maelezo. We baba wewe, we baba mgeni wewe. Ah, nimesikia unaitwa Katunzi, Katunzi. Nataka utuambie baba, ni kitu gani kilichokuleta hapa? Mm? Unajua hapa sisi tuna matatizo chungu nzima. Sasa jamani, hatuhitaji matatizo mengine. Yaani kama itakuwa kuna mambo yenu, labda kuna vitu nataka kuongea ninyi wenyewe kumbe mnamalizana, sio tena mnakuja hapa nyumbani. Lakini kwa kuwa umekuja sio mbaya, naomba utuambie sasa umejia nini baba, unasemaje? Tunakusikiliza.
Kwanza kabisa ningetanguliza samahani. Nadhani hamnifahamu, lakini Doto ashawahi kunieleza kuwa wewe unaitwa Deliki. Deliki, naomba unisamehe kwa kuja bila taarifa. Pia mama, naomba mnisamehe sana, lakini najua shauku yenu mnataka kufahamu sababu kuu iliyonileta hapa. Ni kwamba mimi nimekuja kuonana na Doto. Doto ni mpenzi wangu, na hivi karibuni tunatarajia kuwa.
Basi Katunzi, Katunzi, unaweza ukaondoka tu, nimeshakwambia. Kama kutakuwa kuna kitu chochote tofauti, mimi nitakupigia simu. Nenda tu, nenda bana. Unataka ongee nini tena?
Aondoke aende wapi? Aende wapi na kuuliza? Alafu kwa nini unakuwa unamzuia zuia tu? Anakuwa anataka kuongea lakini unaingilia kati. Naweza nikakufukuza hapa lakini kwa nini nikufukuze? Inaonekana nyinyi mnafahamiana na nikiangalia macho yenu kuna kitu kabisa kikubwa kinachoendelea. Naomba nikusikilize baba. Deriki, huyu ana jambo huyu. Tukimsikiliza tutajua wapi pa kuanzia. Lakini wewe kiberenge wewe, naomba utulize huo mshono. Huwezi ukafunga kweli hilo bakuli lako. Mbona wengine tumekaa hapa kwa kujituliza, lakini wewe sasa una kimehumehu kihemuhemu, sijui kimehumehu jamani, yaani hadi nachanganya maneno ah. Lakini wewe ni mpumbavu sana. Tena naomba usinichanganye, usinichanganye kabisa. Hapa tulipo tuna mgonjwa baba, tunakusikiliza wewe, twende kwa mgonjwa. Hata hapa tupo kimakosa, hatujui hata huko anaendeleaje. Hebu naomba utuambie baba, umeletwa nini na unasemaje kwanza? Maana hauwezi ukaja hapa bila sababu.
Sasa ningependa kusema shida iliyonileta. Shida iliyonileta ni kwamba mimi na Doto tunatarajia kupata mtoto. Kwa maana hiyo, Doto ana ujauzito wangu. Sawa, nakubali mimi Nimeoa, nina mke. Najua nilifanya makosa sana, lakini nimekaa chini nikazungumza na mke wangu, nikamwambia kuhusu hili swala, tukalijadili kwa kina, na amekubali kabisa kwa moyo mmoja kuwa yupo tayari kukaa na Doto pale nyumbani. Kwa hiyo sasa mimi nimekuja kumchukua Doto, maana ana mimba yangu. Isingekuwa vizuri angeendelea kukaa hapa wakati mwenye ujauzito nipo nimetulia tu. Kwa hiyo sikupenda kuwachosha wala kuwasumbua, ndio maana nimekuja kumchukua Doto nikakae naye pale kwangu ili niweze kulea ujauzito ule. Najua, naombeni mnisamehe sana kama nitakuwa nimewakwaza, maana kiubinadamu sio vizuri, lakini sina namna yoyote. Kwa hiyo huo ndo ukweli, na leo nimekuja kumchukua Doto. Kwa hiyo Doto, naomba ujiandae tuweze kuondoka.
Unasema au labda jamani, mimi sijasikia vizuri au masikio yangu yatakuwa hayasikii vizuri jamani, hata siamini. Ni kweli baba, hakika nimefurahi sana jamani, ashukuriwe Mungu aliye juu. Hata siamini jamani, utata wote umekuja kuumaliza. Yaani wewe umeletwa na Mungu wewe, maana hapa kulikuwa kuna mambo magumu sana yanayoendelea. Sasa we Doto, wewe Doto, sasa hauna pa kukimbilia, lazima uondoke tena mapema kabisa. Jiandae, mjinga mmoja wewe. Yaani kutunga maneno yote hayo ili iweje sasa? Ili iweje? Yaani kila kitu umeshaharibu hapa. Tena naomba utupishe, tupishe kabisa sisi, lione lilivyo.
Ah, Bwana Deriki, hongera, hongera sana. Unajua, nilivyopima kwa mara ya kwanza sikuamini, ikanibidi nipime kwa mara ya pili, sikuamini pia. Lakini sasa hivi nimepima kwa mara ya tatu, lakini naomba nikupongeze sana, hongera. Mambo si mabaya kweli. Mungu akiamua hakuna wa kupinga. Hongera sana Bwana Deriki. Dokta, mbona hata sikuelewi, nasikia tu hongera, hongera. Hongera zimekuwa nyingi. Naomba uniweke wazi, ni nini kinaendelea, na ningependa kufahamu vipi hali ya mke wangu inaendeleaje? Hali yake bado ni mbaya, dokta? Lakini sasa wewe badala ya kuniambia mke wangu anaendeleaje, unanipa hongera tu, hongera nyingi, lakini sijafahamu hongera hizi zinamaanisha nini. Naomba uniweke wazi dokta. Ah, Bwana Deriki, huwezi amini kuwa mke wako sasa hivi ana ujauzito. Ndio maana nilikuwa nikikupa hongera nyingi sana. Kweli Mungu ni wa kuheshimiwa sana. Mungu akiamua kufanya jambo lake hakuna mtu wa kupinga. Mungu ashukuriwe jamani. Hapo mwanzo tulitarajia kuwa hawezi kushika ujauzito, lakini huwezi amini, nimefanya vipimo zaidi ya mara mbili ndipo nimeamini kweli mke wako ni mjamzito. Ah, Doto, naomba utabasamu maana unaelekea kuitwa mama mdogo sasa. Ni furaha iliyoje jamani.
Hapana, haiwezekani, haiwezekani jamani, haiwezekani dada akabeba ujauzito. Dadangu ni mgumba. We dokta, utakuwa umechanganyikiwa, haupo serious na kazi yako, au unasema hivyo kunirusha roho mimi? Unataka uniumize tu moyo wangu, hauna lolote lile, lione lilivyo. Dadangu hawezi kubeba ujauzito, hawezi. Anaanzaje kwanza wakati dadangu ni mgumba? Inaonekana wewe hata haujasoma hiyo kazi yako. Nimeanza kuwa na wasiwasi na wewe. Haiwezekani, haiwezekani jamani.
Hivi wewe huwa una akili kweli? Sasa unachobisha hapo ni nini? Jamani, kwanza mimi siamini. Dokta, nashukuru sana jamani, yaani haujui tu ulivyonikosha moyo wangu jamani. Hata siamini naenda kuitwa bibi. Hatimaye jamani, ile ndoto imeweza kutimia. Jamani, huyu mkamwana. Vipi kameshaamka lakini?
Nataka nikakape hizi taarifa, najua hujamwambia au utakuwa tayari ushamwambia. Jamani, yaani kuanzia leo sitaki afanye kazi yoyote ile, kila kitu nitakifanya mwenyewe. Nataka mjukuu wangu azaliwe akiwa na afya tele, asiwe na hitilafu ya kitu chochote kile jamani. Hata siamini mimi. Dokta, sijui nikupe zawadi hii, anisema hata kazi sina. Yaani ningekuwa na chochote cha thamani kwa kweli ningekupatia hizi taarifa, ni nzuri mno dokta. Achana na huyu, huyu ashachanganyikiwa. Yaani hapa basi unafikiri tuna mtu hapa. Yaani mimi naweza hapa tuna gauni tu na hiyo sijui limevaa hadi nini hilo, linajua lenyewe. Dokta, jamani dokta, asante.
Dokta, unamaanisha kweli dokta? Yaani nashindwa hata nisemeje. Kweli Mwenyezi Mungu ndo kila kitu jamani. Mwenyezi Mungu ndo anajibu maombi. Siamini kama leo hii mimi naelekea kuitwa baba sasa. Nilikuwa na mawazo kwa kipindi cha muda mrefu. Siamini, sikutaraji kama ipo siku na mimi nitaitwa baba. Dokta, nafurahi sana, nashukuru. Na lakini wa kumshukuru zaidi ni Mwenyezi Mungu. Na shemeji, naomba uandae mizigo zako uweze kuondoka. Si unaona kuna mgeni hapa kakuijia. Da, yani hata nashindwa nisemeje, furaha nilionayo. Sijui mke wangu kipenzi atakuwa wapi, nikamuone walau. Da.
Jamani, niacheni mimi nikamwone mkamwana wangu. Acheni nikamwangalie jamani mkamwana wangu, hata siamini. Deriki mwanangu. Hongera sana baba. Hatimaye jamani naenda kuitwa baba. Hatimaye naenda kuitwa bibi. Yaani katakuwa kananisumbua bibi. Bibi nataka uji. Bibi nataka chai. Bibi nataka kunya. Bibi poti iko wapi? Jamani, haya ndio maisha niliyokuwa nikiyatafuta. Hatimaye jamani. Hakika Mungu ni mkubwa jamani. Nimeamini ukimwomba Mungu tena kwa nia kabisa, yaani ukawa na nia na ukaamini Mungu atakujibu, kila kitu kitawezekana. Yaani kumbe mimi nimeshaelewa hapa. Ukiwa unaomba huku una wasiwasi, lazima tu vishindikane. Hatimaye jamani, kumbe mkamwanangu ana imani eh?
Sasa Doto, ule uongo wako wa kipindi cha muda mrefu sasa nadhani umefika mwisho, na dada yako akizisikia taarifa hizi nadhani atafurahi sana, kwa sababu wewe ndiye chanzo cha kusababisha mpaka dada yako kazimia. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, ukweli umejulikana. Sasa ningependa ukajiandae ili uweze kuondoka, maana huyu mchumba wako amekuijia hapa, sijui ni mpenzi wako. Siwezi nikamlaumu sana kwa sababu amekuja kwenye familia hii, lakini amekuja kutuweka wazi na kutoa fumbo kubwa ambalo lilikuwa limejificha kwa muda mrefu. Kwa hiyo mimi sina cha kuwaambia, cha kuwalaumu wala nini. Nawapa uhuru kabisa. Fanyeni uchukue mizigo zako uweze kuondoka kiroho safi kabisa. Sina shida na mtu yoyote ile, japokuwa haikuwa sawa alichokifanya, lakini mimi siwezi kumlaumu. Kwa hiyo naomba uandae mizigo zako uweze kuondoka.
Hapana, mimi hata siamini. Yaani dada naye amebeba mimba. Ndio nini sasa? Yaani hapa nimeenda kumpoteza Deriki. Hata siamini jamani mimi. Kwa nini lakini Mungu amue kunifanyia hivi mimi? Kwa nini? Mungu, mimi nimekukosea nini? Imekuwaje? Kwa nini dada aweze kubeba ujauzito? Wewe haujui dada akibeba ujauzito kila kitu mimi nitakikosa. Na kanavyojidai kale, yaani sasa ndo mimi nafasi imekwisha, hata siamini. Natamani hata nimpe dawa, natamani nimpe sumu mimba iweze kutoka. Afu kumbe nimeshafukuzwa hapa. Sio mbaya, nitajua tu nitafanya nini. Siwezi kukubali mimi, siwezi. Natamani hata dada nimuue.
Doto, Doto, naomba tuondoke jamani.
Kwa nini unataka kubaki kuendelea kukwaza watu? Naomba tuondoke. Si umemsikia shemeji yako amekwambia tuondoke? Twende bana, twende, waache wabaki na furaha katika nyumba hii. Tuondoke.
Naomba utangulie, wewe tangulia tu, mimi nitakukuta. Nahisi kichwa changu hakipo sawa, kichwa kinaniuma sana, mwili wangu umeishiwa nguvu. Isitoshe bado sijaandaa nguo. Katunzi, kwanza nashukuru kwa kunifuata, lakini kwa nini uliamua kunifuata hapa? Ulishindwa tu hata kunipigia simu. Najua kila kitu umeharibu, umeharibu Katunzi. Tutaenda kuongelea huko, lakini nao umenichanganya sana. Wewe ndio chanzo cha haya yote. Ona sasa maumivu nayopitia mimi. Naomba uondoke basi, nitakukuta huko. Ah, hivi unafikiri ni rahisi kuondoka kwenye nyumba uliyoizoea? Hii ni nyumba yangu, lakini nitafanya nini sasa? Yaani jamani, naomba uondoke wanaye, umesimama nini hapa? Toka bana hapa. Ah.